Tusome ile sura ya 10, nasema hivi: palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida kikosi kiitwacho Kitalia. Mtu huyo mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake, alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kama Mungu daima. Akaona katika maono wazazi saa ya 9 mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, na kwa nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu ya kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamuite Simoni aitwaye Petro, naye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni mtengeneza ngozi, ambaye yuko nyumbani mwake, yuko fwani, atakwambia yakupasayo kutenda. Manoa hakufurahia kama leo. Manoa hakushangilia kama leo. Mimi nafikiria hivi, ni nani leo apewe gari na Bwana afu apige magoti amsihi Mungu, amwambie Mungu, naomba kujua matumizi ya hii gari. Hii gari Mungu ina kazi gani kwangu? Ni nani leo apewe gari amuulize Mungu, hii gari umenipa nitaifanyia nini? Na kama mtu akipewa gari inakuwa fimbo ya kupigia watu. Kama ni mchungaji akapewa gari, basi sasa washirika atembei tena, anaacha. Ni mara yuko kwa pastor fulani Dodoma, mara yuko wapi Iringa, mara yuko wapi Mbeya, kwa fulani. Lakini kipindi kile yuko kwa miguu alikuwa anatia moyo washirika wake. Hodi hapa, karibu. Sasa Manoa yeye hakufurahia baraka alizopewa. Na kinachonishangaza sana kwa Manoa kwamba Manoa anapata majibu ya haja ya moyo wake. Tena anazaa mnaziri wa Mungu kwamba atazaa mtoto ambaye anakuwa mwokozi wa taifa la Israeli. Lakini Manoa hakushangilia. Akamwambia Mungu, naomba kujua yanipasayo kutenda kwa huyu mtoto. Naomba Mungu kujua yanipasayo kumfanyia huyu mtoto ili akupendeze Mungu. Yaani tafuta mtumishi wa Mungu kujua yakupasayo ili kusudi ukae katika mpango wa Mungu ulio halisi. Unajikuta, unaweza ukajikuta unatumikishwa na watu, unafikiri unatenda kupasayo, na mwisho wa siku utakapokufa, utakapoondoka dunia hii, hutaondoka na kitu. Kwa sababu gani? Umetenda kwa mapenzi ya watu, hujamtendea Mungu na hujakaa katika nafasi yako. Kwa ujasiri mkubwa nakwambia kabisa mpendwa, utajikuta umetenda mambo mengi sana, sadaka umetoa nyingi sana, umeimba sana, lakini hujatenda ya kupasayo kutenda. Kornelio leo hii injili ya Kornelio sasa hivi imekuwa badi kila kanisa, kila mahali unasikia utoaji Kornelio na mwaka Kornelio, kila mara utoaji Kornelio, mpaka watu wameichoka. Lakini kama mwana Mungu usichoke. Nataka nikwambie kwamba Kornelio alikuwa mcha Mungu. Maana mcha Mungu alimwamini Mungu tu. Yesu akasema, msifadhaike moyoni mwenu, mnaamini Mungu na mimi na mimi. Kornelio alimwamini Mungu tu, ndio maana akawa mcha Mungu. Kwa habari ya Mungu hakuwa na makosa. Kwa habari ya Mungu hakuwa, imani ya Mungu alikuwa nayo. Lakini ukumbuke, imani ya Mungu haikufikishi mbinguni. Imani ya Mungu kuna vitu vingine utavikosa tu. Kornelio kwa habari ya Mungu alikuwa na makosa, maana alikuwa anaomba amba sadaka tena za ubora. Kilichofanya malaika amkumbuke Kornelio si sadaka zake. Sadaka zako zimekumbuka mbinguni na maombi yako. Mungu alimhurumia Kornelio. Amejitabisha sana kumpendeza Mungu kwa moyo wake wote, lakini alikuwa na upungufu mmoja, hakujua yampasayo. Kama jinsi wewe ulipo mpendwa wangu, hujui ya kupasayo. Unaenenda kama tu mtu ambaye usina maarifa. Hapana, muulize Mungu ya kupasayo. Ukijua kupasayo, hutokuwa mtumwa wa watu, hutokuwa mtumwa wa akili za watu. Kanisani utakuwa baraka, maana utakaa nafasi yako barabara, na mchungaji wako akijua yampasayo kanisani mule, akijua yampasayo kulea kundi, kulea wainjilisti, kulea walimu, kulea manabii, kulea mitume, atakuwa na kanisa zuri sana. Hasa shida ya leo, shida ambayo iko leo, huduma zinakufa kanisani wakihofia kupinduliwa. Utapewa tuhuma, ambayo hutokaa usahau. Ikinuka huduma tu ya unabii, naambia unabii wa uongo. Ikinuka nabii huduma tu ya utume, naambia mtume wa uongo. Ikinuka huduma ya walimu, naambia mimi ndo mwalimu peke yake. Kanisa linakufa. Lakini laiti kama tungejua yatupasayo, kama Kornelio hakujua mpasayo, mpaka malaika anamwambia hapana, Kornelio, muite Petro aje akwambie ya kupasayo. Alipokuja Petro hakuongelea sadaka zake. Hii ndio tofauti sana na mahubiri mengine. Alipokuja Petro hakuzungumzia sadaka za Kornelio, hakuzungumzia maombi yake, hakuzungumzia utoaji wake. Hapana. Alipokuja Kornelio, Petro Kornelio alizungumzia, alijua kwamba Kornelio hana imani ya Yesu Kristo ndani yake. Hana imani ya Yesu Kristo. Ana imani ya Mungu. Ukiwa na imani ya Mungu utapata vitu vingine, lakini vitu vya rohoni vya msingi huwezi kupata. Maanake Roho Mtakatifu huwezi kumpata kwa imani ya Mungu. Roho Mtakatifu tunampata kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo. Roho Mtakatifu hutuvuta sisi tuende kutubu. Hata tunapoona injili kama hii, Roho Mtakatifu anakuvuvia dhambi, anaivuvia kama dhambi yako ndani yako, anaiamsha dhambi ndani yako, unaiona ile dhambi ni mbaya, anakushuhudia dhambi, anakushuhudia kwamba hili tukio ni baya, alafu akishakushuhudia anakuelekeza mahala pa kwenda kupata upatanisho wako. Anasema katika kitabu cha Warumi kwamba yeye amekuwa upatanisho sisi na Mungu. Yesu amekuwa upatanisho. Kwa Roho Mtakatifu anakutazamisha kama ndugu yangu, ni kweli kabisa umetenda dhambi. Kwa Roho anaanza kukushuhudia, tubu. Ni tubu wapi? Anakuambia tubu kwa Yesu. Anakuonyesha kwa Yesu. Yesu anakupokea. Yesu anashakupokea. Roho Mtakatifu anakuja, anaweka makazi ndani yako. Ukiwa Roho Mtakatifu ndio hapo unaitwa mwana wa Mungu aliye hai. Maana uhai wako kimungu unapatikana kwa sababu ya Yesu Kristo ameachilia damu yake ndani yako iliyo hai. Maana uhai wa kiumbe chochote kile upo katika damu. Ndio maana anasema kama msile nyama na uhai wake. Yaani maana uhai wa mnyama upo katika damu. Kwa hiyo damu ya Yesu inanena mema, hii hai. Kwa hiyo tunaitwa watoto wa Mungu sababu gani? Tumwamini Yesu Kristo. Tunapata baraka za kimungu. Sasa Kornelio hakujua hayo habari ya Roho Mtakatifu. Hakujua habari ya Yesu Kristo. Lakini Petro anafika pale, anaanza kumwambia yampasayo, tubu. Akatubu, akamwamini Yesu, akajaa Roho Mtakatifu. Sasa kimbembe ni kimoja. Petro alikuwa amepewa injili yaliyotahiriwa, alafu muda huo anaamriwa aende kuwahubiria injili wale ambao hawajatahiriwa. Ikawa shughuli. Yaani ilimgharimu Roho Mtakatifu amfundishe Petro kwa kutumia wanyama wale kwenye kile kitambaa. Akashusha wanyama wote, akaambia Bwana uchinja ule. Halafu Roho Mtakatifu akampa njaa kali Petro, ili angalau ufahamu wa Petro umjue Mungu. Kwa nini nasema vile? Kuna wajibu wa muda. Kuna wajibu wa kimungu wa muda. Kuna jukumu Mungu anakupa la muda huo huo. Ndio maana takiwa ukae muda wote katika uwepo wa Bwana. Muda wote bila kujali upo kazini, kaa katika uwepo wa Bwana. Bila kujali umelala chumbani, kaa katika uwepo wa Bwana. Uko bafuni, kaa uwepo wa Bwana. Uko chooni unajisaidia, kaa katika uwepo wa Bwana. Roho Mtakatifu haangalii pale pa kushuka, popote pale, hata kama unaendesha gari anakushukia Roho Mtakatifu. Kaa vizuri na Bwana, utajua kupata wakati. Roho wa Mungu anataka kupatia kitu cha sekunde ya kupasayo sasa. Yesu kwenye kile kisima na yule mwanamke anambia, Bwana, hichi hapa chakula ule. Anasema sio muda wangu wa kula sasa. Manake akiuliza mbingu, mbingu inaambia sio muda wa kula. Kuna jukumu la kufanya hapa hili. Kala saa ngapi hapa Bwana? Kala saa ngapi? Hajala. Isipokuwa nini? Anaangalia limpasalo muda huo. Kama hapa sasa hivi inanipasa kufanya kitu gani? Anasema hiki ndicho chakula changu, niyafanye mapenzi ya Baba yangu. Kujua kupasayo ni kufanya mapenzi ya Mungu ndani yako. Yaani kujua kupasayo ni kufanya mapenzi, makusudi ya Mungu ndani yako. Yaani kujua kupasayo ni kufanya makusudi ya Mungu ndani yako. Hasa kitendo cha Petro kumkubali Kornelio Kwenda kwa Kornelio, Wayahudi wakamuinukia Petro. Umeenda kwa mtu ambaye hajatahiriwa. Sisi najisi. Kama leo ilivyo leo, tuna watu wanasema walokole, lakini wameshindwa kupatanisha ndoa za watu. Ni washirika, ni mchungaji wa imani hii moja, lakini wanatetana madhabahuni. Ni wachungaji, ni wanakwaya, kwaya hii moja, lakini hawawezi kusalimiana kwa upendo. Bwana asifiwe. Ya kinafiki. Pamoja pale, mtumishi wa Mungu, mpaka mafuta ya Bwana, na hau kubwa kubwa, misemo mikubwa mikubwa, oh, mtu mkuhani, mpaka mafuta ya Bwana, una madhabahu kubwa kubwa. Akitoka tu unaambiwa kanisa pale wana nguvu ya Mungu. Imani hii moja, unasema wote hao wameokoka, lakini akitoka pale akamwambia huyo hana Mungu, mimi ndio na Mungu. Hasa kama unasema wewe una Mungu peke yako, huyu hana Mungu, kwa hiyo ina maana wewe hufai kwenda mbinguni, sababu amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Ina maana kama wote wamepotea unawaacha, maana yake hufanya kazi ya Mungu. Jua ya kupasayo, jua kusudi la wakati, jua kusudi la muda, jua kusudi lako la maisha yako yote, jua ya kupasayo. Hata Petro alipoenda kwa Kornelio akamshangaa Roho Mtakatifu kwa kuwa amemtumia mtu ambayo hakupaswa kumtumia. Maana wajibu ulikuwa nje yake ya watu waliotahiriwa. Hasa anaambiwa aende kwa waliotahiriwa. Jua ya kupasayo, mtumishi wa Mungu. Watu wengi sana leo wanaishi hawajui wapasayo. Kwa hiyo unajikuta huduma zinakufa, huduma zinakuwa ngumu, zinaharibika. Kwa sababu gani? Watu hawajui ya wapasayo. Ubora wa mtumishi wa Bwana, ubora wa mtumishi wa Mungu yeyote yule aliyeokoka ni pale anapotafuta kujua yampasayo yeye. Ubora wa mtumishi wa Mungu, au niseme kwamba uzuri wa mtumishi wa Mungu machoni pa Mungu si sadaka wala maombi. Maana hata wazinzi nao sadaka hutoa na mchungaji anapokea. Na maana hata majambazi nao pia sadaka hutoa. Ndio maana unaona leo kwaya nyingi zinainuka sana. Kwaya nyingi sana zinainuka. Kwaya nyingi mno zinainuka. Zinakufa. Unajua kwa nini zinakufa kwaya? Unajua kwa nini kwaya zinakufa? Zimeacha wapasayo. Wanaimba vizuri, wametunga nyimbo kwa maombi. Wamechanga kwa maombi, wamemtolea Bwana. Alafu siku ya uzinduzi wanamuita mbunge, waziri, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, meneja fulani aje azindue. Wakati huyo mtu uliyemuita hana imani ya wokovu, hana imani ya Kikristo, hana imani ya utakatifu ndani yake, wala hana chembe ya utakatifu. Amepata nafasi kwa dhuluma, amepata nafasi kwa wizi, ameenda kwa waganga oga dawa sana ndo akapata nafasi hiyo. Leo mnaenda kumtafuta mtu aje awazindue kwa nyimbo, awazindulie albamu yenu. Ndio maana kwaya nyingi zinainuka kama vile bahari, mawimbi baharini, tu inainuka ikizama jumla. Kwaya inainuka tu ikizama jumla. Mmemtafuta mtumishi, mliomba kwa maombi, toa Mungu kwaya, kwaya imeanza kuimba vizuri, ghafla mnageuka eti mtafuta mtu aje awazindulie mbunge. Mbunge kaiba, kampora mtu mbunge huo, kampora mtu, alafu mnamuita huyo aje azindue. Tuna ujenzi wa kanisa, ujenzi wa kanisa, kanisa linajengwa na sadaka za udhalimu. Tunamuita mbunge fulani aje atuzindulie hapa, wewe waziri fulani, tunamuita mkuu wa mkoa, sio kwa wilaya gani. Mmeacha wapasayo. Soma Biblia tushe Mungu. Hii tuisome Biblia. Sadaka zimeelekezwa humu Bibliani kwamba zipi zitumike mahala gani, zipi si za mahala gani. Tusome Biblia tumisha Mungu. Tuielewe Biblia, tusaidia sana. Tujue tupasayo ili nyumba ya Mungu ina baraka. Hasa unashangaa kanisa anajengwa vizuri tu, uwepo wa Mungu kanisani hamna. Uwepo wa Mungu kanisani hamna. Madhabahu haina majibu ya watu. Kwa nini? Imejengwa na sadaka za udhalimu, imejengwa na vipato vya wizi. Huyo mmemleta kutoa sadaka kwa kuzindua albamu hiyo, hiyo nafasi aliyopata ya ushirikina. Kazulumu mtu, kaua mtu, tajiri fulani ndio mnamuita kuja pale afanye uzinduzi wa albamu yenu, mnaimba mnakufa, kwaya inakufa.
Unashangaa kazi ya Mungu imekufa kanisani mle. Mna uzinduzi usio kuchangia vyombo vile kanisani, nashangaa huduma haiendi. Mlikuwa mnahubiri injili kwa mikono vizuri, mlikuwa mnashuhudia nyumba kwa nyumba, mnapiga makofi pa Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Baada ya hapo mmecheza ni changizo, mmeleta watu mle mapagani tu ovyo ovyo tu na hela yao tu. Mengine mashirikina na mafrimasoni yanaleta miada ya frimasoni, mnashangilia tu, mtumishi wa Mungu barikiwe sana, mtu wa 200 mnamdharau. Ndio maana kazi ya Mungu imekufa, sababu mmeacha wapasayo. Mmeacha wapasayo. Lakini laiti kama mngefanya wapasayo, kazi ya Mungu ingeenda vizuri. Kazi ya Mungu ingeenda vizuri sana. Kazi ya Mungu haisaidiki. Mungu anajitosheleza mwenyewe juu ya kupasayo. Mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, jua kupasayo. Baba familia, jua ya kupasayo kwa watoto wako. Kaa chini baba familia na wanao. Manoa alimuuliza Mungu, huyu mtoto wa namna gani? Huyu mtoto atakuwa yukoje? Kazi yake ni nini? Manoa atakapotimia sawa, atakapozaliwa huyu mtoto wa namna gani? Kazi yake ni nini? Akaambiwa mke wako asinywe kileo, asile divai, maanake ajitenge na mambo yasiyokuwa na maana. Kwa nini Mungu alizuia kileo kwa mke wa Manoa, divai kwa mke wa Manoa, alafu asile kitu najisi? Kwa nini Mungu alizuia? Maana masikio haya, ukikaa kwenye kundi la waovu inasikia. Mtoto akiwa tumboni mama yake anasikia. Habari hiyo kama nataka kujua zaidi muulize Elizabeth. Hiyo kitabu cha Mathayo 1:28. Kama kitoto kichanga kiliruka tumboni baada tu kusalimiwa. Kuna mahusiano gani iliyopo baina yule mama kuzuiliwa chakula? Chakula anachokula mke wake kapigwa limit. Maana mtoto mama anakula chakula kile tumboni, mtoto anapata chakula kile kupitia mirija hii ambayo ni kwenye kitovu. Hasa mtoto anakula chakula kupitia kile kitovu cha mtoto kile, ndio mama anakula. Hasa hapo hapo kitovu kile shetani anaingiza ile mlango huo huo. Ndio maana huyu mama alitengwa, akatengwa kabisa. Ndio maana hata Mariamu alitengwa ili kwamba asisikize siyopaswa. Ndio maana mtoto wa kifalme, mtoto yoyote wa kifalme, au ni princess au ni prince au malkia au mtoto wa kifalme, kijana wa kifalme, anapotafuta akapata mke, mke akapata mimba, wanamtenga yule mama mjamzito, wanampa mtu akuongea naye, mtu akumfurahisha, asinune, ili ale chakula kizuri, mtoto azaliwe akiwa na akili timamu. Ndio maana sisi kwetu Kiswahilini, mama na mimba anakula pemba, ni mlokole ana mapepo anakula pemba. Manake wana pemba wote wanashiriki roho ya mapepo ya kula udongo. Ni laana shetani kwamba utakula udongo, wanakula udongo, manake wana roho ya pepo. Na mtu mmoja haweki mikono juu yao, haweki mikono. Ana mimba anakula pemba, mpaka cha mikato, pepo limekujaa, unakula mkaa, una mapepo, una pepo unakula mkaa, una pepo unakula pemba. Biblia inasema nyoka na amesema anakula mavumbi, sio mwanadamu. Kwa kama unakula mapemba, una mapepo ndani yako. Sasa chakula kinazuiliwa. Mfalme, yaani mtoto akifalme anapokuwa na mimba, hata namna mama chakula chake kwa maalum kwamba hiki mpeni mama chakula kile ale, ili azae mtoto akiwa na akili timamu. Nini? Wanaandaa, wanajua yapasayo kwamba huyu mtoto atakapozaliwa wa namna gani atakiwa aje arithi kiti cha ufalme. Kwa wanaunda mazingira ya kile. Mtoto yule akizaliwa haongei na mtoto yule haongei na kila mtu. Wala ile mama akiwa bado mjamzito haongei na kila mtu. Yuko wameendea pale mama mwenye hekima ndio anakaa naye, wanamuuguza mama yule vipi leo, wanamsemesha. Hapo mtoto akiwa tumboni anasikia. Ndugu, mtoto akiwa tumboni anasikia yote hayo. Mtoto akiwa tumboni anasikia. Mimi kipindi mke wangu ni mjamzito, nilikuwa naweka mikono na mwambia mwanangu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Na kana pachika mikono kwa tumbo. Pachika pale, omba pale hapo mtoto mle namsemesha mwanangu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana.
Nikaa kila mara namsemesha, namtabiria, namsemesha, namsemesha, namsemesha hivyo hivyo tu mpaka mtoto anapiga teke, anapiga teke, anachoma, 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 baadaye anashangaa mtoto ametulia. Hapo unaona anatulia. Anambia mwanangu tulia sasa tulale. Mwanangu nimekusalimia, uwe na amani. Mwanangu njoo duniani utanikuta nipo, tumtumikie Mungu. Mtoto wangu mpaka leo mza kazi yake anasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Mwambie kazi zote na baba sawa, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Nilimtamkia tangu tumboni, yakaumbika ya maneno tumboni. Sasa Manoa anaambiwa kwamba mtoto wako ni mtu namna gani? Anasema kwamba kazi yake ni nini? Anajua, anataka kujua yampasayo kwamba huyu mtoto anapaswa alelewe vipi. Kwa ubora wa mtumishi wa Mungu upo kwenye kujua yampasayo yeye. Tafuta kujua ya kupasayo. Tafuta kujua kupasayo. Mtu mwenye akili timamu kabisa hutafuta kujua yampasayo, maanake haya yanampasa ndio yanampa baraka. Kitu kingine cha pili, faida za kujua ya kupasayo. Faida za kujua ya kupasayo. Maanake faida za kujua kupasayo ni mojawapo ni kwamba, faida mojawapo ni kwamba utatenda kusudi la Mungu lilo maishani mwako. Utatenda kujua kusudi la Mungu maishani mwako. Yesu anaposema njoo, unaenda akaambia kaa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na huko Antiokia katika kanisa kulikuwa palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba, Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya mfalme Herode, na Sauli. Basi hapo alipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo akisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakawaacha waende zao. Anasema nitengeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Manake kama wasingelikuwa wamefunga na kuomba na Mungu asingewahurumia, wangekaa hivyo kanisani, wamo kila siku, wamo kila siku, wamo kanisani, wamo. Ni magomvi, ni makelele tu, lakini Roho anasema kwamba nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Utalijua kusudi la Mungu. Muulize Mungu, Bwana, lipi lanipasa mimi katika maisha yangu? Kama Roho Mtakatifu asingemsaidia Paulo na Sauli, ungekaa kama leo kanisani mtu anapokaa. Kama kanisani mtu anapokaa leo, kama anapokaa kanisani leo. Umekaa tu kanisani, umerelax tu. Mpendwa, kanisani hawaje kukaa. Kanisani si mahali pa kukaa, maana kila aliyeitwa ana wajibu unaompasa. Unasumbuka na mambo mengine mpendwa, usijue ya mchungaji, usijue ya mwinjilisti, usijue ya mwalimu, usijue muulize Mungu, Mungu, yani pasayo mimi ni yapi? Hata kwenye ndoa yako muulize Mungu, Mungu, inanipasa nini kwenye ndoa yangu? Mungu, yani pasayo mimi ni yapi? Watu wengi wanasumbuka kujua yanayopasa lakini yasiyopasa. Watu wengi wanateseka sana kujishughulisha, kujitoa sana, lakini kumbe anateseka na jambo ambalo si lake. Hapa hawa mitume Sauli na Barnaba, kama Roho Mtakatifu asingaliwasaidia wangelijua yapasayo. Nitengeni